Midomo wazi na kushindwa kujua tutokee mlango gani, cause kila mlango tunaona kama umefungwa hivi, huu umefungwa, huu umefungwa na huu umefungwa, so tumeshindwa kabisa kujua tutokee mlango gani. Kwanza kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru kwa maombi yenu ambayo mnaniombea, cause as you know ninaumwa, nasumbuliwa na maradhi hapa na pale kidogo, so maombi yenu yanazidi kunifanya ni recover. Nilikuwa naumwa sana, siwezi hata kushika mic kama hivi, lakini as more as siku zinavyoenda naona nazidi kurecover, and right now mpaka nimerudi kwenye mic kama hivi natangaza, basi maombi yenu naona yanafanya kazi. Asanteni sana jamani, wataalamu wenzangu wa mambo, kwa maombi yenu. Ni maombi mazito kweli kweli na yanazidi kunifanya niimarike siku hadi siku. Ebane, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video, ilikuwa ni video inayomuonyesha Zari the Boss Lady akiwa kitchen pamoja na watoto wake. Naona alikuwepo Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, walikuwa wakicheza ile ngoma ya Wa. Zari alijirekodi kwa mara ya kwanza kabisa akicheza ngoma ya Wa kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi, Mokolo Bilanga, Bosi ya Mboka, Koffi Olomide all the way kutoka huko DR Congo. Alafu akaandika caption ifuatayo: wa ya roho zangu mimi, wa ya roho za mimi. Akaweka emoji za makopakopa, Princess Tiffah na Zari the Boss Lady. Jamani, hiyo ni wa ya roho za Diamond Platnumz. Narudia tena, sio wa za roho ya wewe, sio wa za roho sijui ya Kalulenge, sio wa za roho za Ndukusye, jamani, ni wa za roho ya Diamond Platnumz. Alafu akawatag kabisa jamani, maana kuna baadhi ya watu wanaweza kudhani sijui ni Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah peke yao, lakini naona hapa hata Prince Nillan hajatagiwa. Mtu ambaye ametagiwa ni Princess Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady. Hizo ndo roho za Diamond Platnumz. Kwa Zari jamani ni roho nyonga mkalia ini, nyonga mkalia filigisi, nyonga mkalia bandama wa Diamond Platnumz. Mimi kama timu Hamisa hii posti sijaipenda, hii caption sijaipenda. Video ni sawa lakini hii caption sijaipenda, sidhani kama ni nzuri. Amemtag kabisa jamani, amemtag Zari the Boss Lady, wa ya roho za mimi na maimoji za kopakopa. Jamani, mimi kama timu Hamisa sijaipenda kabisa hii caption. Hiyo ngoma ya Wa kutoka kwa Diamond Platnumz up to now featuring Koffi Olomide Odho kutoka DR Congo ina watazamaji zaidi ya milioni 16 na ina wiki moja tu, no, wiki mbili na siku kadhaa. So imepiga hatua kweli kweli. Niliwaambia kwamba hii ndani ya mwaka mmoja usije ukashangaa kuona ikiwa na views za watazamaji zaidi ya milioni 100 na ushedede huko. So tuendelee kuisubiria tuone which is which. Ebane, naomba nisome maoni ya watu kutoka kwenye hiyo posti ya Diamond Platnumz aliyoiposti, aliyowaposti Zari the Boss Lady, roho zake jamani, pamoja na Princess Tiffah na Prince Nillan alikuwa kwa mbali, lakini yeye target yake kubwa au roho zake ambazo amezimention kwenye hiyo video ni Princess Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady. Jamani, roho za Simba. Naomba tuanze na huyu anaitwa Anko Zumo, alikuja na kusema kwamba mashallah, kama vipi share apitishe hutuba tu ili Ramadhani ijayo inshallah tukafuturu madale na mwanetu na wanetu, tuseme amina. So yeye anaomba mambo yawe pambe, Diamond Platnumz muoe Zari the Boss Lady ili Ramadhani inayofuata basi watu wakafutulu kule ni hajeni gani. Anaitwa Simba wa Morogoro akasema hii ni posti niliyokuwa naisubiri kwa muda mrefu sana. Anaitwa Bongo Trending Habari akasema kwamba mimi kama Pugi sijaipenda caption hii. Huyo amempiga dongo au jabari ameirusha upande wa Hamisa Mobetto. Anaitwa Uncle Shamte akasema unanichokoza na Siba. Huyu ni mume wa mama yake Diamond Platnumz, kwa hiyo ni baba wa kambo wa Diamond Platnumz. Akasema kwamba unanichokoza Nasibu. Anaitwa Ima Platnumz akasema mama mtu ana mipande huyo.
Anaitwa Rashida Wanjara akasema mtu na roho zako nani sasa abishe kwa mfano, akamtaa Diamond Platnumz. Anaitwa The Brun akasema kwamba nyimbo ya dunia hii. Anaitwa Vumbi la Kongo Mbeya akasema wapenzi wagombanapo shika jembe kalime, nimeipenda hii. Anaitwa Isa Hassan akasema ngoma na nusu. Anaitwa Joyce Singano akasema kwamba raha nasikia mimi kwa caption hii jamani. So caption imewagusa watu wengi sana. Anaitwa Edo akasema Mrs Simba na roho yake Diamond Platnumz. Jamani, watu wengi sana wamependa caption ambayo Diamond Platnumz ameitumia kumposti Zari the Boss Lady, na hii ni dhahiri kwamba watu wengi wanapenda kuona kapo ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ikirudi mjini. Anaitwa Kerry Mastori akasema kama anamuona Bitu Kinao leo usingizi wake hatapata usingizi walai, anavyompenda Simba we, kaitwa roho ya Simba we. He. Anaitwa Junes anasema kwamba oh, I waited for this, yani raha tu jamani. Anaitwa Official Banana akasema kwamba namie Official Banana akasema kwamba nambie koma mtoto wa dada. Anaitwa jamani, watu wengi wamependa sana hii caption au the way ambavyo Diamond Platnumz amemwaddress Zari the Boss Lady na kumpa heshima ambayo alikuwa anastahili. Anaitwa Miladayo Daily akasema kwamba leo roho za kesho atakuja na neno hatutaamini macho yetu. Baby Andy anasema kwamba kasemaje hapo roho zake. Anaitwa Nasla anasema kwamba kama bado hujaona video Anaitwa Mama anasema ye Simba akasema roho zake kwenye roho, akaweka na emoji za makopa jamani. Anaitwa Shafia anasema kwamba acha ujinga, baba yako anauza na wewe. Anaitwa Vuruga ni Kuvuruga akasema Zari bado ana moyo wa kumpenda Dai kabisa na anaonekana waziwazi.